Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo tunakwenda kuliangalia kundi hili D kwa sababu klabu kutokea nchini Tanzania Young Africans ama Yanga wapo katika hili kundi D ambalo kwa sasa linaonekana kufana zaidi mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kucheza mchezo wake wa mzunguko wa 4 dhidi ya Medeama katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na klabu hii ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Yanga wameweza kuupata katika mchezo wao wa mzunguko wa 4 wa kundi hili D, basi kwa upande mwingine hebu bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie neno la comment kama unaamini Yanga atafuzu kwenda hatua ya robo finali, basi mwaga makopa kopa, alafu tuambie hapo ninaamini Yanga atakwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo shuka neno la comment uka comment hapo chini. Fahamu katika kundi hili D klabu ya soka ya Yanga na Medeama ndio ambao wameweza kucheza mechi ya mzunguko wa 4, lakini mechi nyingine ni CR Belouizdad ya Algeria na Al Ahly. Mechi hii tunaona ingetakiwa ichezwe pale Algeria, lakini kutokana na klabu ya soka ya Al Ahly kwa sasa kushiriki mashindano yale ya vilabu bora duniani, yani mashindano ya vilabu vya mabara bora duniani, basi mechi hii imeweza kuahirishwa na itapangiwa tarehe nyingine. Kwa hiyo Al Ahly na CR Belouizdad wao wamecheza mechi 3-3 katika kundi hili D. Sasa ngoja tukaufahamu msimamo wa kundi D umekaaje, na je nafasi ya kwenda hatua ya robo finali kwa Yanga imekaaje katika kundi hili D, kwa sababu Yanga mpaka sasa amesalia na michezo miwili tu katika hili kundi D. Tukienda kuanzia klabu ambayo inaburuza mkia katika kundi D ni Medeama kutokea Ghana, ambapo Medeama wamecheza mechi 4. Katika mechi zao 4 wameshinda mchezo mmoja tu, wakidraw mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Katika hili kundi D Medeama amefunga magoli 3 na yeye kuruhusu mabao 8. Ndiyo klabu ambayo imefungwa magoli mengi kuliko klabu yoyote ile katika ligi ya mabingwa mpaka sasa, ambapo wao wameruhusu mabao 8 na tunashuhudia wana alama 4. Licha ya kufungwa magoli mengi, lakini bado wanao nafasi ya kwenda hatua ya robo finali kwa sababu bado nafasi zipo wazi. Lakini katika nafasi ya tatu ni CR Belouizdad ya Algeria, ambapo CR Belouizdad wao wamecheza mechi zao 3, wakishinda mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Wamefunga magoli 4 na wao kuruhusu mabao 2. Goal difference wana faida ya mabao 2 wakiwa na alama zao 4 katika nafasi ya tatu. Lakini Yanga Africans ama Yanga basi wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza mechi zao 4. Yanga ameshinda mchezo mmoja na ndio mchezo wa kwanza kwa Yanga kushinda katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga Sports Club ametoa sare katika michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Fahamu Yanga amefunga mabao 5, ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi kuliko klabu yoyote ile katika kundi hili D, na Yanga yeye karuhusu magoli 5 na tunashuhudia ana alama 5 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili. Lakini anayeongoza kundi ni Al Ahly ambaye naye pia amecheza mechi 3. Al Ahly ameshinda mechi moja akitoa sare mechi 2. Al Ahly hajapoteza mechi hata moja, ndio klabu ambayo haijapoteza mechi katika kundi hili D, na tunashuhudia Al Ahly wamefunga magoli 4 na wao kuruhusu bao moja. Al Ahly ana alama 5 akiwa kileleni mwa msimamo wa kundi D. Fahamu mechi ya Yanga inayofuatiwa itachezwa mwezi wa pili mwakani mwaka 2024 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CR Belouizdad, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama Yanga ataweza kuzichanga karata zake vizuri, basi moja kwa moja anao nafasi ya kwenda hatua ya makundi, kwa sababu tunashuhudia kwa sasa Yanga anaombea mchezo ambao Al Ahly atakwenda kucheza dhidi ya CR Belouizdad, basi wanamwombea Al Ahly aweze kupata ushindi akiwa ugenini, ili yeye akija hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa aweze kumfunga klabu ya soka hii ya CR Belouizdad, kisha Yanga moja kwa moja atakuwa amekata tiketi ya kwenda robo finali Michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kwa jinsi ambavyo Yanga wameweza kucheza na jinsi ambavyo msimamo ulivyo, tuambie, je, unaiona nafasi ya Yanga kwenda robo finali? Shuka neno la comment hapo na mimi nitakuja kusoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.